Ni muziki wa singeli hadi kwenye uuzaji wa jezi.
Kama unavyoniona na ukitaka kunijua, sina muda kubishana, la ukitaka kunijua pengine unifuate nyuma. Mambo ya nini mishemishe mimi sipendi.
Mauzo ya jezi ya Taifa Stars yameongezeka kuelekea michuano ya AFCON nchini Morocco.
Ununuzi wa jezi ya Taifa Stars bana sapota sana, wananchi wamejitokeza kuja kutafuti nchi yao, unaona inacheza Nigeria, lakini kwa Nigeria sijauza jezi yoyote. Unaona, lakini kwa Tanzania namshukuru Mungu jezi zinatembea.
Mashabiki wa soka wanasema mechi kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na Nigeria itakuwa ni vuta ni kuvute.
Nikashinda hata 2-1 kwa kesho, Mungu akijalia. Tuombeane uzima tu. Unajua kuna Tanzania bado wako chini, bado wana usingizi, watoke huko. Sasa hivi Tanzania mchezaji anacheza ndani ya pichi na anayecheza ndani ya pichi na huyu mchezaji ambaye unamuona wote ni wale wale.
Pambana vizuri, tunapambana kwa sababu Nigeria nao ni watu na sisi ni watu, wao binadamu na sisi binadamu, wana mipango, sisi tuna mipango. Kwa hiyo mimi sionelei kwamba yani kuna eti tufikie hatua tuanze kuwashuku sana.
Wachambuzi wa soka mitaani wanasema soka la Tanzania limekuwa hivyo, Nigeria isitarajie mteremko.
Ukilewa sifa watu wanapita tu, wewe umesimama na ukubwa wako watu watapita. Kwa hiyo naamini kwamba kesho timu yetu tunawajua Nigeria, tushacheza nao mara nyingi, matokeo yetu sio mazuri sana kwao, lakini isiwe sababu, kwa sababu kesho tunaanza moja na kila mtu kesho anaingia akili timamu. Kama wao walikosa kule, sisi tunataka kutengeneza heshima kwamba hiyo 27 mkija mjue hapa mnakuja kwa watu ambao wako macho hawajalala, na mpira sasa tunaujua. Kwa hiyo lolote litatokea kesho.
Kama ilivyo ni kuteleza tu kwa mabasi ya mwendokasi kutoka Karume kuelekea kule Mbagala, ndivyo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itavyokwenda kuchuana na timu ya taifa ya Nigeria, na bila shaka mashabiki wengi wa soka wanatabiri kwamba Taifa Stars huenda ikaibuka na ushindi wa magoli 2-1. Nikiripoti kutoka Karume jijini Dar es Salaam, Malio Cheto, TBC1.